Vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Safi kwema.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, nimekubali uwanja kweli, mna rekodi nao kila siku mnawafunga. Wapi ambapo mnafanikiwa mchezo uwanja wa Azam?
Sisi unajua sisi tukicheza kwenye uwanja ambao hauna mambo mengi, sisi Yanga tuna timu nzuri, ni lazima tutashinda. Na sisi kama ingewezekana, kwa mawazo yangu mimi, ningeomba uwanja wetu tungekuwa tunatumia uwanja wa Azam, kwa sababu sisi hatujawahi kupoteza uwanja Chamanzi. Ni tofauti na kucheza Taifa. Taifa ule uwanja umechezewa sana na mikia. Simba amechezea sana uwanja wa Taifa na tunahujumiwa sana kwenye uwanja ule. Lakini huu watu wanaogopa, wanajua tukihujumu lolote linaweza kutupata. Wananchi tuna hasira sana, hawawezi kutuhujumu hapa. Hapa peupe. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Nilikwambia kwamba tunakwenda kushinda na huu ni mwendelezo. Sasa hivi tumekaa kileleni na hatutarajii kushuka. Hatutarajii kushuka. Tumewafunga Azam mechi ya kwanza na tunasema tutafunga tena na tena, na tunakwenda kucheza na JKT Tanzania. Nawapa salamu kwamba waje vizuri, waje vizuri kwa sababu Yanga hatutarajii kupoteza mchezo. Tunachukua ubingwa bila kufungwa. Akilimali Makame Method Yanga anaongea hapa kwamba tunachukua ubingwa bila kufungwa Na wewe nilikwambia na kandanda umeona.
Kabisa.
Hii ni Yanga brother.
Kabisa.
Na kashasoma wapinzani, anahisi kwamba mwalimu ni mpya na ana uhakika timu inaenda kuimarika kila siku, kila mechi inaenda kuimarika. Tulicheza na Simba vizuri, tukaja tukadraw na Namungo, ulikiona kilichotokea uwanjani, na leo umeona mwanzo mwisho Azam wanapaki basi na tunapata goli moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuanzia leo na narudia tena, leo Yanga hii ni bingwa wa nchi hii.
Unasema babu kausha basi kidogo. Unasema Yanga sasa hivi mmewaka. Forward zenu zimekuwa butu sana. Magoli mengi sana yanafungwa na wachezaji ambao sio ma forward. Unadhani kuelekea kutetea kutafuta taji msimu huu na forward zako zile mtapata kweli?
Ni kweli mpira unajua unadunda lakini sio kwenye maji. Niseme ukweli kwamba Mourinho juzi kacheza na Man City. Man City wamecheza mpira wote 90%, lakini Mourinho kaondoka na goli mbili. Umeelewa? Kwa hiyo mpira sio hivyo. Inawezekana mwalimu ndo kaja na falsafa hiyo ya kushinda goli moja moja, kwa sababu goli ndio pointi ni muhimu kuliko magoli. Nikiwa na pointi 10, wewe una pointi 9, unakuwa na magoli 50, haisaidii. Mimi umuhimu ni kwamba mimi niko juu na uhakika.
Ya mwalimu pia alisema kuna baadhi ya wachezaji atawaondoa wale wa safu ya ushambuliaji. Kuna Sarpong pamoja na yule Yacuba ambaye leo amemaliza mchezo. Wewe kwa upande wako kama shabiki wa Yanga unadhani ni mchezaji gani ambaye deserve kuendelea kubaki tena Yanga kwa wale ambao umeona?
Kwa nafasi hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu siko kwenye taaluma hiyo. Mimi kazi yangu ni ushabiki na kazi yangu mimi ni kufika, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Finish.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Waendelee kuipenda timu yao na wasupport timu yoyote.
I love you.